Lakini jengine ni kwa upande wa maji. Naambiwa wananchi wanakosa maji kwa sababu lile shirika la maji Sengerema, ule wakala wa maji Sengerema unadaiwa bili za umeme. Sasa hapa sioni mantiki, kwa sababu kama wananchi wanalipa, kwa nini washindwe kulipa na wao bili za umeme ili maji yapatikane? Hiyo inaonyesha kwamba Sengerema bado kuna kazi kubwa ifanywe kwenye nyanja za uongozi wa wilaya hii, lakini pia halmashauri zake. Masuala ya barabara Mheshimiwa Waziri ameyasema vizuri pamoja na vivuko. Sasa mimi nijielekeze kwenye mambo mengine kama umeme vijijini. Naambiwa kasi ni ndogo, lakini nataka niwahakikishie kwamba Waziri wa Nishati alishaitisha tenda zote na wakandarasi wamepatikana. Tukimaliza bajeti ya mwaka mpya wa fedha, wakandarasi watakuwa kote, na nataka niwaahidi ikifika mwaka 2024 Tanzania yote itakuwa imepata umeme mijini na vijijini, kwa sababu kazi kubwa inafanywa na Wizara ya Nishati, na sisi serikali tunajitahidi kutoa fedha ili wakandarasi waendelee kupeleka umeme vijijini. Litakalobaki ni kazi ya TANESCO kuunganisha sasa umeme uliopo vijijini kwenye majumba na taasisi nyingine za kibiashara. Kwa hiyo kazi kwa upande wa umeme inaendelea. Lakini Sengerema pia nimeambiwa kuna tatizo la baraza la ardhi, lakini serikali tulishatoa kibali baraza liundwe na tutasimamia uundaji wake ili kusimamia masuala yote yanayohusu ardhi na kuondosha migogoro ya ardhi iliyoko upande huu. Jengine ni swala la stendi mpya ya Sengerema ambapo tayari fidia imeanza kutolewa na serikali tumeshapanga fedha za ujenzi wa stendi kupitia halmashauri. Ndugu zangu, swala jingine hapa ni VETA. VETA Sengerema kama alivyosema, VETA zipo tatu, tatizo ni vifaa. Tutakwenda kukaa na wizara husika tuone utakavyoweza kusogeza vifaa ili vijana hawa wapate mafunzo na waweze kujiunga na miradi inayokuja Sengerema. Nadhani nimezimaliza. Kuna swala la shule za sekondari ambapo tayari Mheshimiwa mbunge ameshaambiwa achague anapotaka, shule zinajengwa. Kuanzia mwaka mpya wa fedha, kila mkoa tunakwenda kujenga shule za sekondari la mchanganyiko, lakini pia tunakwenda kujenga shule za sekondari za wasichana tu, ambao itakuwa ni shule za sayansi kwa ajili ya wasichana.